وينال آله وصحابته على
نبي صلوا على صلواتنا عليه.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Leo tunaadhimisha kuwataja wazee hawa wakiongozwa na mzee Mohamed Mkhadi Alhaji. Amezaa watu wengi, kundi kubwa la kutoka Ikungi na la ndani ya mji. Ni mzee wetu maarufu, mzee mashuhuri ambaye alijitahidi sana, yeye na mzee wetu Omar Seif Mwarabu, bwana Myemeni huyu, walijenga sana dini ndani ya mji wa Singida. Ndiye waliyejenga kituo cha kusomeshea Muslim School ambaye iko kushotoni kwangu hapa sasa hivi wanaita Sumai. Wewe diwani, hichi kituo cha Sumai hichi, mwenye nyumba hii na nyumba hiyo uliyekalia wewe, Alhaji Mohamed Mukhandi, shekhe wetu, ndiyo aliyeanzisha rasmi masomo ya Muslim Reformatory Society huko mwaka wa 63. Mzee Sungi upo? Mzee Sungi upo? Shule hii ilianzishwa na wazee hawa wawili ndani ya mji wetu wa Singida, tusome Qur'an. Tulikuwa hatuna mwalimu. Walijitahidi namna gani watafute walimu, wakati wao walikuwa ni wajasiriamali. Mzee huyu alikuwa liwali wa serikali, mzee mwenye nyumba hii tunayemtaja leo, lakini ndiyo aliyesimamia msikiti mkuu, msikiti wa kati unaitwa msikiti wa Ijumaa, ambaye sasa hivi unajengwa kwenda ghorofa 3 au 4, unaendelea kujengwa sasa hivi. Ndiye waliyefanya juhudi ya dini pamoja na mkwe wao mzee Kundya yarham. Sasa diwani, kiwanja hichi mara nyingine Waislamu huwa wanatia nia kusema kiwanja chao kipo, lakini mimi kama msemaji wa ndani ya mji na kama mwenyekiti wa BAKWATA wilaya, kiwanja hichi tumekwisha nyang'anywa, hakipo mikononi mwetu, hakipo. Nimeshughulika kwa namna zote zile, hakipo mikononi mwetu, kimekwisha chukuliwa na serikali. Kilikuwa kiwanja cha Muslim Reformatory Society miaka hiyo 63, mwisho wake ilikuwa ni 68, ambaye taifisho la Mwalimu Nyerere lilikuja kutaifisha shule za dini kwenda katika jamii. Kwenu madiwani, kwenu madiwani. Shule hiyo pamoja na shule ya Aga Khan ambayo iko Jamatini, lakini tukaambulia kupewa uwanja wa Takwa ambayo ulikuwa ni wa Aga Khan. Uwanja ule wa Takwa ule ulikuwa ni uwanja wa Wahindi pamoja na Jamatini, na shule ambayo ilikuwa pembeni pale wakisoma watu weupe tu, na shule ya Girls School ambayo sasa hivi inaitwa FDC, chuo cha maendeleo. Haya mambo yalifanyika ndani ya mji huu yakiongozwa na mzee Mkhandi. Tukarudi msikiti wakati kusoma darasa la Jumuiya, tukaacha hapa Muslim. Wakati huo ndio mimi najifunza dini pamoja na huyu bwana anayekohoa kohoa hapa, Mkhandi huyu, na wadada wakubwa kama vile wakina Fatuma na watu wengine, ndio tulioonja masomo ya Muslim School. Tukatafutiwa mwalimu kutoka Dodoma anaitwa Mwalimu Juma Hassan Kiza. Wewe Hassan Masudi unamfahamu yule bwana? Tukatolewa katika uwanja huu, tukarudi msikitini. Uwanja huu ni mali yako ya manispaa. Wanaenda kusalia ibada pale, wanafanyia ibada kama mji, kama vile uwanja wetu wa serikali. Na mtu ambaye anasema huu uwanja wa Waislamu, muongo. Hakuna hati ambayo imeandikwa hivyo. Pamoja na uwanja wa Mwenge School, Mwenge Secondary School. Uwanja huu ulikuwa wa KKT, sasa hivi huko serikalini na shule yake pamoja. Pamoja na shule ya Kititimo, pamoja na Koid, zote hizi zilitaifishwa kupelekwa kwa wananchi. Sasa Mheshimiwa Diwani, hayo ni mambo ambayo yanayomiliki wewe. Sisi sasa hivi tunaendelea kujenga vishule vidogo vidogo, tunaendelea kuhangaika, tunatafuta uwanja kule El Azhari Sekondari, Tunaendesha elimu ya masomo kupitia mzee huyu ambaye tunamtaja hapa. Swalieni Mtume. Walifanya bidii pamoja na mzee Omar Seif, yule alikuwa ni tajiri wa magombe, tajiri. Ndio hawa wakina Shulu sasa hivi. Wakina Shulu ndio visiki vya mji huu, ndio uimara, ndio dini ambayo sisi tuliifuata nyuma mpaka juzi kwa Sheikh Mohamed Salum Mohamed Mahami Alhaji. Sasa leo mtawataja watu hawa. Watu wa Ikungi ni washukuru sana kuungana na watu wa mjini hapa tukiongozwa na bwana jaji. Fanyeni jambo hili kwa dhati, kwa umakini mkubwa. Mimi nina wageni ndani ya wilaya yetu. Tuna wageni kutokea Dar es Salaam wanakuja kufundisha masomo ya ndoa. Na wewe shekhe wa kata Ikungi utapokea jambo hili. Naamini unayo habari. Sasa mimi kama ni manispaa, wapo hapa manispaa na kwenda kufanya maandalizi. Kesho taasisi zote zitakuja pale stendi mpya Kibla Taini kwa imamu ambaye amesimama kuendesha masomo haya. Hawa watu wanatokea ofisi ya Mufti, watasomesha wale wafungishaji wa ndoa. Mtapewa vitambulisho, mtapewa thamani ya kufungisha ndoa. Sio mnafungisha ndoa kimagendo. Huyu anafungisha ndoa 5,000, huyu 40,000, huyu elfu ngapi? Mnasambaa sambaa nyie walimu. Nasikia Darwesh, wewe ndio mfungishaji wa ndoa za wewe. Sasa elimu hii inakuja kesho, uje usomeshwe, upewe na hati ya serikali na hati ya BAKWATA, itakuwa hati mbili. Mheshimiwa diwani ukahudhuria na wewe ukajifunza mambo haya. Naomba ukae. Baada ya kusema haya, adhana inatoka, naomba niruhusiwe nikimbie niende kuandaa mambo haya. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma arham mautana wa mautal muslimin. Allahumma arham mautana wa mautal muslimin.
Amin.
Allahumma arham mautana wa mautal muslimin.
Amin.
Allahumma ighfir ala al-quburi min